Are just but sojourners. They are aliens. They are like wale ambao ni wasafiri. So balozi anafaa akipelekwa mahali anazingatia sana ya kwamba iandikwe katika historia wakati alipokuwa balozi, these are the achievements ambazo aliweza kuachieve. Praise the name of the Lord. And I want us to read this scripture together with 2 Corinthians chapter number 5. If we can read together 2 Corinthians chapter number 5, and the Bible says, verse number 1,
Kwa maana twajua ya kuwa
kwa maana twajua ya kuwa
nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii
nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa,
ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu,
tunalo jengo litokalo kwa Mungu,
nyumba isiyofanywa kwa mikono,
nyumba isiyofanywa kwa mikono,
iliyo ya milele mbinguni.
iliyo ya milele. Praise the name of the Lord. Remember, Jesus says in John chapter 14, believe in me. You believe in God, believe in me too. Because I go to my Father's house, and there there are many mansions.
Enda kuandaa.
I'm going to prepare a place for you. Naenda kuandalia, na nyumbani mwa Baba yangu kuna nyumba nyingi. Nitakapomaliza nitafanya nini? Ndawakujieni ili nilipo nanyi mwepo. Kwa hivyo sisi tunajua ya kwamba tuko na makazi ya kudumu mbinguni. Haleluya. Na kwa sababu sisi tuko na majengo ambalo sio jengo imejengwa na mikono ya wa mwanadamu, ila imejengwa na nguvu za Mungu mwenyewe. Yesu Kristo akasema, mimi naenda kuwaandalia mahali. Nyumbani mwa Baba yangu kuna nyumba, kama kuna manyumba mengi, na nitakapokamilisha hiyo kazi nitawajieni nyinyi. Hivyo basi Biblia inatuambia wapenzi, tunawasii na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Hallelujah. We have studied about the lust of the flesh and the fruit of the spirit. These two fight against one another. Hivyo basi tunaambiwa tuzipingeni, tuzipinge tamaa za mwili, maana sisi sio ambassadors wa huu mwili, but we are ambassadors of the spirit. Milki yetu ni milki ya roho, maana Baba yetu ni roho na sisi ni roho. Hallelujah. Hivyo basi tunafaa tujue we represent the spirit and not the flesh. Therefore, we are supposed to fight against the lust of the flesh. Beloved, I beg you as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lust. Abstain. Zipingeni tamaa za mwili. Because huu mwili hauendi mbinguni. Let me tell you, this carnal body will not go to heaven. It will return to where it came. It came from earth, and earth will it go back. Then the spirit will go up, and we will be given other immortal bodies. Hallelujah. So we are supposed to know that even when this tent, This temporary tent is destroyed. We have a house in heaven. Tuko na jengo. Hallelujah. Tuko na mwili ambao ni wa kudumu. Kwa hivyo huu mwili ambao ni wa wakati haufai kutuharibia uhusiano na ule mwili ama ile jengo ambayo ni ya kudumu ya milki tuliotumwa kuiwakilisha. When an ambassador is sent to represent a country's interests, then they go and begin to indulge in their own personal businesses and interests. What happens? They are recalled. Hallelujah. Wanaitwa na kuna tumwa mwingine ambaye anaelewa. Ni kama vile representation ya maeneo bunge, tumetuma watu fulani wakatuwakilishe katika bunge la kitaifa. The constitution allows us as the constituents to recall any member of National Assembly representing a particular constitution back home if they don't understand why they were first place sent to that National Assembly. They are supposed to be recalled. There is a clause in the constitution which allows or gives leeway for citizens to recall them when they misbehave. Hallelujah. And therefore the Bible continues to say that muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Sisi tumetumwa kati ya mataifa mengi kama taifa moja. Tumeona kwamba sisi ni wamiliki. Weka kidole chako katika hiyo 1 Peter 2:11 2:9. Praise the name of God. Sisi ni taifa teule, ukuhani wa hallelujah,
Ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme. So unapotembea ujue ya kwamba wewe ni taifa teule, wewe ni ukuhani wa kifalme, wewe ni nini?
Watu wa milki ya Mungu.
Sisi ni watu wa milki ya Mungu. Sisi sio watu wa mataifa. Hata hawa nyinyi Gen Zs, mnapoona Gen Zs wengine wanatambaruka huko kwa barabara, mjua kwamba nyinyi ni wa uteule, ni wa utaua. You are not supposed to go and throw stones like other Gen Zs. Praise the name of God. Wacha wao warushe. Wewe rusha neno ama mawe ya neno. Rusha neno, sio mawe. Fanya uinjilisti, rusha mbegu, mbegu ya neno la Mungu, sio mawe. Hallelujah. Unaona wakiendelea kuwa wakali, nao serikali inaendelea kuwa kali, inawaletea tear gas zingine za rangi. Hallelujah. Liona mwingine akisema, leo wametuletea ile kali, lakini tutapambana tu. Praise God. Wameletewa wakati walimwagiwa ile ya rangi ya ni samawati ama ni yellow. Yellow ni kala gani Kiswahili? Hallelujah. Waliletewa ikasema tunataka hii, sasa last Monday waliletewa hiyo walitaka. Due to public demand waliletewa. Basi ilipomwagwa wakasema hii ni kali bwana, lakini tutang'ang'ana, tutapambana. Praise God. So sisi sio watu wa kufanya maandamano ya kimwili, tunafanya maandamano ya kiroho. Na maandamano ya kiroho ni kukemea pepo. Maandamano ya kiroho ni kufanya uinjilisti, ni kuvamia kazi za shetani na kuziharibu biashara za shetani. Maandamano ya kiroho sio kuchoma supermarket za watu. Maandamano ya kiroho ni kushusha ngome za giza, ni kuharibu falme za giza. Hayo ndiyo maandamano halisi ya mteule katika maombi. Hallelujah. Katika kufunga. We are supposed to riot in the spirit by fasting, by prayer, by rebuking, by casting out demons, healing the sick, raising the dead, cleansing the lepers. That is the true demonstration of the power of God. Hallelujah.
Amen.
It is sad when we see some young demonstrators are from the church. It is sad. I'm not saying that they are not supposed to fight for their rights.
But again, we are two, they are many. Those others can go. Hallelujah. Basi muwe na mwenendo mzuri katika mataifa hili, iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenyu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Wengi watawasingizia kuwa nyinyi mna matabia baya, mna mienendo. Unaona wanakudanganyia tu, hata kama unaishi ukiwa tu mwenye haki katika matendo yako, maadili mema, kuna wale watakusingizia. But Biblia inasema, in other words, Biblia inamaanisha kwamba unapoishi tajwa, lakini kinachotajwa kisipatikane kwako. Hallelujah. Wacha wakutaje, wacha wakusengenye, wacha wakuongelelee, lakini wanayoyaongea yasipatikane kwako, yasionekane kwako, yasisikiwe kwako, kwa sababu wewe ni mtaua ambaye umetumwa kuwakilisha ufalme wa Mungu. We are sojourners on this earth. We are travelers. We are aliens. So we are supposed to focus on our permanent residence, which is heaven. Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
And verse number 12, tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo mkubwa. Let's keep to verse number 35. Mwenye ulikuwa unatusomea. No. Hapo 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 20 verse 35. Rush there quickly so that we can continue to put together the words of God according to the revelation. Then we are going to learn that which God has given us to learn today.
Chapter 20.
Chapter 5. Si tuko chapter 5, tafadhali. 2 Corinthians tuko chapter 5. Hakuna chapter 20 wewe unatafuta utapata. Soma verse 20 kwanza usikie.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
Basi sisi tu wajumbe, mabalozi, we are ambassadors for Christ.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Kana kwamba sasa Mungu anasihi, God is pleading through us. Listen to this. We are ambassadors for Christ, as though God were pleading through us. Mungu anasihi kupitia kwa vinywa vyetu. Kama vile mimi ninavyoongea, ni Mungu anawasihi. Biblia imesema mahali tumesoma First Peter 2 there, wapendwa na wasihi. It is God pleading through my mouth so that you can understand what God expects you to behave like, what God expects you to be like. Live as servants of Christ. In short, God is pleading to us that we should live as servants of Christ. Glory to God.
Amen.
Aha, continue.
Twawaomba ninyi
Twawaomba ninyi, we implore you
kwa ajili ya Kristo
on Christ's sake,
mpatanishwe na Mungu.
be reconciled. Amen. Be reconciled. Because we are ambassadors. God is pleading through us. Pleading to who? To the nations. To the nations. The nations that he has sent to. He is pleading through us. Hallelujah.
And therefore we should know that we are God's mouths. Sisi ni kama midomo ya Mungu. Tunapoongea, we are supposed to speak that which God has put in our hearts, because our mouths will speak the abundance, or from the abundance of our hearts. And our hearts are full of the Word of God. Our hearts should be full of the Spirit of God. That when we speak, it is the Spirit speaking. It is the Spirit of God coming out. It is the truth that is coming out. Hallelujah. Because we are ambassadors, ambassadors for Christ. So there is a plea. I implore you that you, I mean on Christ's behalf, be reconciled with God or to God. Glory be to Jesus. Be reconciled to God. Now let's skip or go back to 1 Corinthians chapter number 15. 1 Corinthians 15, just go there quickly in the name of the Lord Jesus Christ. The key thing that God is teaching us today is that we are ambassadors. We are not representatives of our own. We have rules to obey. We have regulations to walk by. We have laws to work under. Hallelujah. And they are strict. Are you there? Read from verse number 35. 1 Corinthians 15 and 35.
Lakini labda mtu atasema,
Lakini labda mtu atasema,
wafufuliwaje wafu?
wafufuliwaje wafu?
Nao huja kwa mwili gani?
Nao huja kwa mwili gani?
Ewe mpumbavu,
Ewe mpumbavu,
uipandayo
ewe mpumbavu, uipandayo.
Haiwiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Haiuwiki isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote ni nyama moja,
Nyama yote ni nyama moja, lakini
ila nyingine ni ya wanadamu,
Nyama yote si nyama moja.
kuna nyama ya wanadamu. Sikiza hii, nyama ya wanadamu ni tofauti na nyama ya nani? Ya wanyama, ni tofauti na nyama ya samaki, ni tofauti na nyama ya ndege.
ya ndege na samaki.
Amen. So tuko na miili aina ngapi?
Wanadamu,
Nyama ya wanadamu, ndege, samaki na wanyama.
ndege na samaki.
Beasts, hayawani hawa wanatapakaa huku duniani. Tuko na four types of flesh, but the Bible says the flesh is one because it came from the dust, and dust will it go back. But after this dust goes back, something happens. Therefore, we should consider. Continue reading because there's something I want to show you there.
Tena kuna miili ya mbinguni
Kuna miili ya mbinguni
na miili na mbinguni ni mbali.
na mbinguni ni mbali.
Sorry.
Kuna miili ya mbinguni.
Acha nianze tena. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Hiyo miili ya duniani ndio inaitwa celestial bodies. Ile miili ya mbinguni In the space and beyond ndio inaitwa terrestrial bodies. And the Bible says between the two, yani ni mbali, there is a difference between the two. The glories are different. Hallelujah. Aha.
Kadhalika na kiama ya watu
Kadhalika na kiama ya watu
hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika, hupandwa katika aibu,
Upandwa katika kuharibika, lakini inafufuliwa kwa kuto kuharibika.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari, hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho.
Hallelujah. Ukiwa tu pale, we need to understand what the Bible is saying. This flesh that lives is weak. Inapokufa inapandwa katika udhaifu, in shame, lakini inafufuliwa katika utukufu na heshima. When Jesus was on earth, alikuja na mwili wa mwanadamu ambao unasikia njaa, ambao unajaribiwa, ambao uko na hisia, ambao uko na mtazamo wa kibinadamu. Lakini Yesu alipotundikwa msalabani akasema yote yamekwisha, yote ya dunia yamekwisha, kazi za mwili zimekwisha. Alienda akawekwa ule mwili kaburini, lakini alipofufuka alifufuka na mwili mwingine. Haleluya! Alifufuka na mwili mwingine ambao ni wa utukufu mwingine. Mariam Magdalene alipotaka kumguza akamwambia, samahani, usiniguze, maana huu sio ule mwili niliokuwa nao. Praise God. Lakini huu ni mwili mwingine. Katika huu mwili we are foreigners. I'm talking about the spirit, the soul, the you who is inside. Don't allow the flesh to take away that which God has appointed for you in permanence, in his own permanent divine nature. That is the everlasting. That is forever. Ujue ya kwamba hata kama utaishi hapa duniani for 100 years and above, you are still an alien. You are still a sojourner. You are still like a traveler. And that is what we need to understand, church. Ambassadors don't behave according to their own personal will. They behave according to the directions and the instructions of the appointing and the sending country which they are there to represent. We are here to represent the interests of God. Tuko hapa ili tukaweze kuwakilisha matakwa na kazi za Mungu. Hivyo basi tunafaa tuishi kama watumishi wa Mungu. Amen. Endelea kusoma.
Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye
Ruka usome 50 ukimalizia 51 and 2.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa
Sikiza hiyo. Nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa maana they are temporal. They are mortal.
They are corruptible. They are perishable. The kingdom of God is imperishable. The kingdom of God is immortal. The kingdom of God is everlasting. Hallelujah. It cannot be inherited by the corruptible. So there has to be a transformation, a transfiguration.
Wala
Mwili na damu haziwezi. Ndio maana nikasema huu mwili hauendi mbinguni, haiwezi, hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani?
Wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Wala uharibifu kurithi kuto kuharibika.
Angalieni, nawaambia nyinyi
Angalieni, nawaambieni nyinyi siri,
hatutalala sote, lakini zote tutabadilika.
Sote tutabadilika. Hatutalala sote, sote tutabadilika.
Kwa dakika
Tutapewa miili mingine ambayo ni ya kurithi kule kutoharibika. Lakini nataka nikutahadhari mpendwa, kwamba jinsi utakavyomaliza ukiwa katika huu uharibikao itategemea vile utakavyoishi katika kule kutoharibika. Kutoharibika is everlasting life. It comes in two forms. One, everlasting perishing and everlasting life. The perishing I am talking about is burning in lake of fire. The Bible says that this is the second death. If you miss heaven, you will go to hell. I must not say it. There is nothing in between. It is either hell or heaven, because both are real. So kutoharibika kunakuja in two forms. Wale watakaotupwa katika ziwa la moto watachomeka milele pasipo kuharibika. Watateswa milele pasipo kufa. Huko kuteswa ndio mauti ya pili. Everlasting life, kuingia mbinguni ndio uzima wa pili ambao ni uzima wa milele. Leo hii tumepewa uzima wa mwili ili tutafute uzima wa milele. So it will matter how you finish with this temporary tent, how you will be received by the permanent house. Jengo ambalo tumeambiwa haijajengwa na mikono ya mwanadamu bali na Mungu. Hallelujah. Praise the name of God. What did you read it?
Lakini sote tutabadilika kwa dakika moja.
Within a twinkling of an eye, we shall be changed.
Kufumba na kufumbua.
Kwa dakika tu. In the twinkling of an eye.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia.
Maana parapanda italia.
Na wafu watafufuliwa.
Na wafu watafufuliwa.
Wasiwe na uharibifu.
Wasiwe na uharibifu.
Nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilishwa. Kuna tofauti ya wafu na sisi. Hallelujah. Sisi tuko hai. Hata Yesu akija leo, Biblia inamaanisha hatutakufa, kulala ni kukufa. Tutabadilishwa within a twinkling of an eye. We shall be changed if Jesus comes before we die. Shh, tutabadilishwa. Tuvae miili mingine ambayo ni ya kupaa mbinguni kama vile yeye Kristo alipaa. Alipaa tu. Aliinua mikono na akapaa tu mbinguni kwa sababu alikuwa na mwili ambao umebadilishwa wa kupaa. Hallelujah. Huu mwili tuko nao haupai, tunapaa kwa ndoto, tunapaa katika maono. Amen. Lakini wakati na siku ya kiyama tutabadilishwa ili tukaweze kurithi kutoharibika. So this is temporary. We are just ambassadors so that God can plead through us To the nations, to the world that He has sent us into. Therefore, we should live as servants of God and abstain from fleshly lust which war against the soul, having your conduct honorable among Gentiles. I want us to rush quickly to Deuteronomy chapter number 7, na hapo ndio tutaweza kumalizia kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbukumbu la Torati 7. If you can rush there quickly and begin to read from verse number 1. And God is gonna bless us this morning as we wind up. Hallelujah.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na
Girgashi
na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi na mataifa saba makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Utawapiga. You will smite them and utterly destroy them.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao.
Usifanye agano nao. Na usimamia pale. Just hold on, just hold on. Hallelujah. Ambassadors. Israelites were ambassadors of God in the land of Canaan where God was sending them. Anawaambia, when you go there, one, you shall deal with them, destroy, utterly destroy them. Destroy them, and destroying them was to destroy their parents, the children, everything. Destroy their altars, destroy their gods, destroy their images, because there is a reason why. Tumetumwa hapa duniani, we are supposed to destroy that which comes against our spirits, because number one, it should be known that we are spirits. Why am I saying we are spirits? Can you take a guess? Because our Father is spirit. We are sons of a spirit. That is why I'm saying we are spirit. If you are a son of God, you are a spirit. And how does one qualify to come out of flesh and become a spirit? By receiving Christ as their Savior. When you receive Christ, the Bible says He gives us power. He gives us the right to become children of God. Amen. And if you are a child of God, you are a son. And if you are a son, you are an heir to the throne. You are an heir of the kingdom of God. So we are spirits. We should not interact with the heathen. Yani matendo yetu na matendo ya mataifa yanafaa yawe yametofautiana, kwa maana sisi ni roho. Haufai kupatikana wewe uko katika mahusiano ya masengenyo na kutenda dhambi na tabia za mataifa. Wewe sio wa nchi hii, wewe ni roho. You belong to another kingdom. Hallelujah. So akawa anawaambia nini? Shall utterly destroy them.
Wala kuwahurumia.
Usiwahurumie.
Wala usioane nao.
Usioane nao, maana ukioana na mtu mnakuwa kitu kimoja. I encourage even believers, if you are in the church and you are born again, please don't go and get married to an unborn person. Wewe ni kama unajaribu kuchanganya maji na mafuta, haziwezi kuchanganya.
Giza na nuru haziwezi. Giza ikitokea lazima mwangaza upotee. Haleluya. Na ndio unaona kama wewe ni msichana dada, umeokoka, unaenda unaolewa na mtu ambaye hajaokoka, unaolewa na giza. Utakuwa ukiingia anatoka, utakuwa mnapitana pitana tu. Wewe ni mwangaza, ukiingia anatoka, ukipropose kitu anakataa, usiku ukifika anaenda. Wale ambao umeolewa na mzee anaenda usiku, ujue umeolewa na giza. Wakati wanawake wanaingia nyumbani na ye mzee anatoka, mwanga unaingia, ni wakati wa giza kuondoka. Ndio unaona anaenda anakuja anarudi usiku wa manane, kwa sababu yeye ni giza, yeye ni wa giza na anapenda kufanya mambo yake katika giza. Hata wale wanafanya biashara ya usiku, wale ambao unawapata wasichana wanawake saa 12 ama saa 1 wanaanza kujipodoa watoke. Saa zile nyinyi mnaingia, mwangaza ukiingia giza inatoka, inaenda kwa giza yenzake. Amen. Na kuna majamaa wanaenda kuwatafuta huko katika hiyo giza. Kama mteule hapaswi kupatikana in the red streets. Hallelujah. We are supposed to be found in the house. Kama wewe ni mzee umeoa, umeokoka, patikana kwa nyumba mapema. Sit down, have dinner with your family. Zoea kukaa na kula na jamii yako kama mzee mwenye boma, sio kuja saa 6 usiku wa manane kuuliza watoto, wewe babako ni nani? Wewe unajua wewe ni mtoto wangu, hapa ni kwangu. Hakuna mtu amesema si kwako. Why are you doubting yourself? Praise the name of God. Hallelujah. Continue read.
Binti yako usimpe mwanawe mume,
Umesikia, binti yako usimpeane. Israeli wanapewa, wanaambiwa wewe binti yako usimpeane kwa Wakanani, usimpeane kwa Mhiti, usimpeane kwa Mhivi, usimpeane kwa Mgirgashi, kwa sababu Wagirgashi wako na Mungu wao, Wahiti wako na Mungu wao, Wakanani wako na Mungu wao, Waperizi wako na Mungu wao. Kwa hivyo utakapopeana msichana wako kwa mmoja wale, atabadilishwa, ataanza kuiabudu miungu yao, na hapo ndipo Mungu atakasirika. Amen. Utaanza kupanda mbegu mbaya. Soma, endelea.
kwa kuwa atamkengeusha
Atamkengeusha. Kukengeusha ni kubadilisha.
mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
Hallelujah. Wapate kuiabudu miungu mingine. While we are that, someone did that. Solomon was God's favorable. God loved Solomon so much. Ndio maana alimchagua awe mfalme wa Israeli badala ya baba yake, even before he was born. God chose Solomon before he was born. Amen. Because he loved him. The Bible says when Solomon was born, God loved him. And when God loves you, you receive favor. And when the favor of God is upon you, you receive positions, elevations, blessings, progress. You receive unique gifts. Hallelujah. Na alikuwa chini ya hii sheria ya kwamba usioe wanawake wao, wala usipeane wasichana wako kwa vijana wao, wala vijana wenyu wasiende kuchukua mabinti zao, maana watawakengeusha. The Bible says Solomon alipoanza kuzeeka alikuwa ameoa mabinti wengi. Hallelujah. Alikuwa ameoa wanawake wangapi? Mabibi wangapi? 300. And how many concubines? 700. How can one man serve 1,000 women? Solomon was crazy. This man was crazy. One woman is enough for a man, let me tell you. One woman is enough for a man. That is why God created one Eve like this. Wewe ambaye unasema, oh, bibi yangu anitoshelezi, wewe una pepo. Uko na pepo. Hadi oh, mume wangu anitoshelezi, uko na pepo.
You are possessed by an evil spirit. One man should be satisfied by one woman, and one woman should be satisfied by one man. That is the rule of God. I'm not speaking a foreign language, am I? Praise the name of God. God created one Eve like this. And the Bible says, and a man shall leave his father and mother and go and be done what? Be joined with his wife. Do you want me to teach you some principles of marriage just for a second in Jesus' name? Hallelujah.
Amen.
While we are at that, let me show you what I'm saying. In the book of First Corinthians chapter 7. First Corinthians chapter 7. What I just said is biblical, is scriptural. The Bible says, it is not good for a man to touch a woman. It is not good at all. The Bible says, but, nevertheless, to avoid fornication or sexual immorality, let every man have his own wives.
Wife.
Wife. Wife is singular. Every man, not every man, every man. There are different types of marriages. I will teach you. Kuna ile tunaitanga monogamous family, polygamous family. Na polygamous family inamaanisha mwanamke mmoja kuolewa na wanawake wengi, wanaume wengi, ama mwanaume mmoja kuoa wanawake wengi. Hallelujah. I will teach you types of marriages another day. Today, this was just a by the way. Every man should be a husband to one wife, and let every woman have her own husband, because it is not good for a man to touch a woman. But because of sexual immorality, kila mwanaume mmoja aoe mke mmoja, na sio kila mwanamke aoe mwanamke. Hapana. Mwanamke kuchukua mwanamke mwingine waende wakaishi pamoja in the pretext of making a family, ati wanaoana, that is madness. That is an abomination. How does a woman live with another woman? How does a man live with another man? It's madness, it's abomination. I reject it with totality. Hata Kenya juzi nasikia, oh, wamesign sheria ya LGBTQ. Are you crazy? When you sign such a law, are you crazy? How abominable can one be? Praise the name of God. It cannot happen. We will not encourage lesbians in the church ati ndio kanisa iwe inclusive. Hapana. Ati sasa choo ziache kuleboliwa, there is no longer gents or ladies. Inaitwa common gender. Praise the name of God. That's madness. It's an abomination. One man is enough for one woman, and one woman is enough for one man. Glory be to God. Ukitaka ingine wewe uko na pepo. Mungu akawaambia hawa, msioe wasichana wao, msipeane vijana wenyu, msipeane wasichana wenyu. Hallelujah. Mtu ambaye anatoka kanisani anaenda kuolewa na mtu ambaye hajaokoka, wacheni kuambia hiyo ndoa inakuanga na vita kubwa, shida, kwa sababu ulienda kupandwa mahali palikuwa na kiza. Subiri, ngojea, kijana atakuja tu hapa kanisani, yule Mungu alikuumbia. I'm telling you, you will not die unmarried. You will be married in Jesus' name. Hallelujah. Usiwe na wasiwasi. Wakati utakapoona bibi yako, wacheni niwape siri. Utakapoona mume wako hivi tu, utamjua. Hata kabla hamjaongea, utamjua tu. Amen. Utamjua tu.
Na utampenda tu. Hautahitaji kama mke uende ukachukulie mume wako love potion ati irizi. Ukiona unaenda kuchukua irizi ati mume wako akupende, ujue hiyo ndoa iko na shida. Mapenzi ni natural. Mapenzi hailazimishi. Mapenzi haitafutiwi dawa. Wacha hivi vibango vinawadanganya vya waganga, ati mganga anatibu mapenzi. Dawa ya mapenzi ni gani? Can somebody tell me dawa ya mapenzi ni gani? Ni paracetamol ama ni inaitwa aje? Dawa ya mapenzi hiyo anaitanga dawa ya mapenzi. Haina jina. Si dawa ya maumivu tunajua kuna Panadol, kuna Panadol Extra, kuna dawa no, kuna mara moja, kuna Action, kuna Sonadol. Hii ya mapenzi inaitwaje? Ama ni mapenzi do? Praise the name of God.
Amen.
Hii dunia ina mambo na vijimambo. Usipokuwa mwangalifu, tumalizie, utakengeushwa. The term ni kukengeushwa.
Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana.
Unaona, wakati utakapopatiana vijana wako waoe wasichana wao na wasichana wao waje waolewe yani mfanye exchange, upeane wasichana na wapeane wasichana, you exchange. Watawakengeusha kama vile walikengeusha Sulemani ambaye alikuwa na hekima kubwa, alikengeushwa na wasichana na wanawake. And let me tell you, Solomon was not marrying ordinary women. He was marrying princesses, ma princess na ma queens walikuwa wanamkujia. But it doesn't matter. Bottom line, a woman remains to be a woman. Na mwanamke usipokuwa mwangalifu utafanya ile kitu anataka. Amen. But you women, you have not been given to control your men. Can I tell you how a wife can control their man? One, not by shouting. Submission. God bless you. If you submit to your husband, you will control that man. Atakupea pini ya ATM hata kabla umuombe. Atakuambia anatengeneza pesa ngapi hata kabla umuulize. Hallelujah. Atakuletea hata zote akwambie wewe si mimi nakufanyia, wewe control my money. Atakuwa your financial controller. Bwana asifiwe. Lakini kama wewe ni mwanamke kisirani, perepepepe, utapigwa. Hautapendwa, utapigwa. Hata kama ulikuwa unapendwa, utapata unapigwa mablo. You have to be submissive, and husbands, you must love your wives. Tuko pamoja? And how will you develop love? Love is God. If you have God in you, you have love. So you will love. You know how to love. Amen. You will know how to do things. So hapo ndipo Mungu atakapokasirika. Na akikasirika atawakataa. Atafanya nini?
Naye atakuangamiza upesi.
Mungu atawaangamiza upesi. Mtakapokengeushwa na mwende mkaanze kuiabudu miungu mingine, Mungu atawaharibu upesi. Ni kama balozi ambaye ametuma Marekani akaenda kuanza kuoa wanawake huko. Wewe ulituma Marekani kwenda kushirikisha interest za Kenya au kutuma kwenda kutazama wazungu na kuanza kuoa. Amen. Hata malaika waliposhuka duniani walikuja wakaona mabinti wa watu wamekuwa warembo, wakaanza kuoa. Mungu alikasirika na hawa malaika. Kuna mapepo hawa unawaona ni malaika walishuka mbinguni wakaja duniani, wakaona mabinti wa watu ni warembo, wakawaoa, wakaanza kuzaa majitu. Mungu nadhani atawachia. God will not cheer you when you are going against his will. No. Praise the name of God. So bottom line, we are ambassadors, ambassadors for Christ. Every time when you get out, you must ask yourself, am I representing the interest of Christ? Where you go, even in your places of work, you are supposed to preach Jesus. Watu wakikuangalia wanaona Yesu, wanaona wewe Sure watakuwa wanasema, mimi nikuangalia naonanga unanikalia kama mchungaji. Hallelujah. Na wataanza kutaka kuplead mercy. Give them, let God plead through you. Pleading is releasing the word, the truth, the will of God, the plan, the thinking of God. Because God has a brain, God thinks. He knows the thoughts that He has towards you, to give you hope and to give you a future. So when you feel like you are becoming hopeless, think about Jeremiah 29:11. There is hope in God. Hata kama asubuhi mtu amekuja amekwambia you hopeless thing, deep inside of you say, I am not hopeless. I am not without future. I have a future in God. That is the truth of the matter. Amen. Sometimes you may be in a wilderness, but there is a future in God, even while you are in the wilderness. In the wilderness, or rather wilderness, is a period of waiting for a breakthrough. That is a wilderness. While you are in that waiting space, know that there is a future in God, in you. Hallelujah. Usikae kama mtu ambaye hana kesho. Hapana, kaa kama mtu ambaye ako na kesho. You should have confidence. Confidence in God. And confidence in God is knowing that if we pray according to His will, everything that we ask, we shall have it by faith in the name of Jesus Christ. And that brings us to the end of our today's Bible focus. May God bless you and may you live like servants of God. Let us be standing, we make a prayer and then we call it a session in Jesus' name. Vizazi hadi vizazi.